Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema na ni furaha ya pekee ambayo tunatakiwa tuiweke kwenye maisha yetu. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba huwezi kabisa kuomba. Zingatia haya mambo 11 na haya mambo au mbinu hizi, utashangaa unajibiwa haraka na utashangaa Mungu akifanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 9 ule mstari wa 28, maandiko anasema, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akimaliza na kulikata. Lakini soma Zaburi 107:20, maandiko anasema Mungu analituma neno lake linawaponya wote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni nuru, lakini sauti ya Mungu ndo sauti yenye matokeo na mafanikio. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Yeremia 33:3 anakuambia nite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini ukiangalia kitabu cha Isaya 65:24, Mungu anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Kwa Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Ndio maana Yohana sura ile ya 14, 15 na 16 anakuambia hivi kwamba omba lolote kwa jina langu nawe utapata. Na sasa hamjaomba, Mungu akiwa anawaambia, Bwana Yesu akiwa anawaambia wanafunzi wake. Kwa na wewe ili uweze kuomba na kujibiwa haraka, maana maandiko yanasema ombeni katika kusali na amini umepokea na yote yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo maombi yanayojibiwa ni yenye haya mambo 11. Cha kwanza, omba kwenye neno. Soma neno na liombee, au ujue neno la kusimamia na uombe. Kwa mfano, kuna kitabu cha Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo unatamka kwamba kuanzia leo hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kuna neno lingine linasema kwamba mara Mungu ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, atakaofikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi na wote watakatiwa mbali. Kutoka 23:23. Ina maana unatamka juu ya ile neno na unalithibitisha. Isaya 54:17, sitokufa bali nitaishi nitasifu. Unatamka sitokufa, watoto wangu hawatokufa, biashara yangu hazitokufa, hatima yangu haitokufa, chochote ninachokifanya hakitokufa. Kwa hiyo unaanza kujitabiria, kwa sababu kumbuka we ni mnabii na ni mtabiri toka tumboni. Soma kitabu cha Yeremia 1:1-5, utaweza kugundua haya ninayokuambia rafiki yangu. Kwa hiyo uombe katika neno. Ndio maana maandiko yanasemaje? Mungu analiangalia neno lake ili alitende, kama tulivyosema kwenye hichi kitabu cha Warumi. Lakini pia kwenye kitabu kile cha Zaburi tumeangalia Zaburi 107:20 anakuambia Mungu analituma neno lake ili liwaponye. Kwa neno ndo linalofanya kazi, maana neno la Mungu ni nuru, ni taa, ni roho, tena ni uzima. Soma kitabu cha Isaya, cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Lakini cha pili, omba sala ya Baba yetu. Ndio maana Yesu akawafundisha mkisali salini hivi, Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Kwa hiyo jitahidi kila siku unaomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni, kama nilivyokushawafundisha kwamba jitahidi kuiomba mara 3 asubuhi, mara 7 kwa siku. Asubuhi, mchana saa 7, saa 9 na saa 12 za jioni. Lakini pia na usiku ukiweza saa 3, saa 7, saa 9 za usiku na saa 12 za asubuhi. Jitahidi kuomba sala ya Baba yetu kwa kumaanisha na kwa kweli, maana hiyo itaweza kukusaidia na itaweza kukujenga na kukuimarisha zaidi na zaidi, kwa sababu ndo sala pekee ya kuombea vitu. Unaona, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Kwa hiyo kwanza unaanza kwa kumsifu na kumtukuza Mungu, alafu pia unaitia ufalme wake na mapenzi yake, ina maana yatimie kwako kwenye maisha yako, kama ni kwenye huduma yako, biashara yako, kazi yako au huduma yako. Lakini pia unamwambia akupe riziki, kwa sababu unahitaji riziki ya uhai, afya, maisha, fedha, utajiri, watoto, nguvu ya Mungu, nguvu ya kusoma neno. Hizo zote ni riziki unazotakiwa uwe nazo. Lakini pia unamwambia asikutie majaribuni, na maana majaribu ni hatari. Tusipokuwa imara, majaribu yakija yatatuangusha.
Lakini pia unamwomba akuepushe na mwovu, ina maana Ibilisi, maadui, wakuu wa giza, falme, mamlaka na jeshi la pepo wabaya. Baada ya hapo unamwambia kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako na utukufu ni wako. Ina maana unamsifu na kumtukuza. Mwanzo unatamka ukuu wake na kuombea ufalme wake ushuke. Katikati unaomba riziki na kumwambia akuepushe na huyo mwovu, lakini pia na kukupa roho ya kusamehe na wewe kusamehe na kuachilia na yeye kukusamehe. Baada ya hapo mwisho unamtukuza. Lakini kitu cha tatu, sema na kupenda sana Baba yangu Yesu, Baba yangu wa mbinguni, Bwana wangu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Tamka neno na kupenda, uambie unawapenda kila unapokuja kuomba. Kwa hiyo kama huwezi kuomba, tamka hilo, litakusaidia na watakupenda zaidi. Lakini nne, sema Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Kwa hiyo ndo maana maandiko yanasema kwamba vivyo hivyo Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu, maana sisi hatujui namna ya kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ametumwa na kwa jina la Yesu kwenye maisha yetu ili atusaidie kuomba, ili tuzidi kumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo na Baba yetu na yeye mwenyewe. Lakini tano, nena kwa lugha. Kama una nguvu ya kuomba au huwezi kuomba kwa siku hiyo, nena kwa lugha kama umeishajazwa Roho Mtakatifu, na kama huna, omba Roho Mtakatifu akujaze Roho Mtakatifu. Lakini sita, fanya matendo mema yanayofuata amri za Mungu. Matendo mema yanakutetea. Ndio maana siku ya mwisho tutatetewa na matendo yetu mema tutakayokuwa tunayafanya kumpendeza Mungu. Kwa mtu yeyote anayefanya matendo mema, hata asipoomba sana au hata akiomba kidogo, hata asipoomba, hakuna giza litakalomweza. Ndio maana Yesu ukisoma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 20 anakuambia mtaomba sala ndefu sitosikia, mtaomba maombi mengi sitojibu, makutano na ibada zenu nazichukia, kafara zenu za ng'ombe na sadaka nazichukia. Anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, jifunze kutenda mema, takeni hukumu kwa haki, wasaidie yatima ya wajane, wahitaji, alafu njoo tusemezane. Hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Wengi tunahisi kuomba kwa kasi sana na kwa sauti kubwa. Wengi wanahisi kufunga sana kwa kasi na kwa sauti kubwa ndo Mungu tunamvuta. Ndugu, ukifanya hayo na haumpendezi Mungu, ni kama unakanyaga matope alafu unayalamba, unachukua kidole unaanza kulamba yale matope. Tunahitaji nini? Tunahitaji matendo yetu yaendane na amri ya Mungu na sheria ya Bwana, hata tusipoomba sana. Yesu hata alipokuwa haombi sana, muda mwingine matokeo yalikuwa yanaonekana. Musa hata kama alikuwa haombi sana, watumishi kama wakina Daniel walikuwa hata haombi sana. Yusufu alikuwa hata haombi sana, lakini ni nguvu ya Mungu inatembea na ulinzi wa Mungu, kwa sababu wanakaa katika hema la Bwana kwa kukaa katika utakatifu na matendo mema. Saba, ishi kama maneno ya Biblia yanavyosema. Soma kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 9, utagundua kwamba anakuambia maneno haya ya Torati yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, na tenda sawasawa na maneno hayo, ndipo utakapofanikiwa. Sasa Torati ya kipindi hicho tunaweza tujue ni Biblia, kwa sababu vilikuwa ni vitabu ambavyo vilikuwa vimeandikwa na Musa, na kipindi hicho ndo vilikuwepo tu. Lakini sasa kuna Biblia ambavyo ipo Torati ya vitabu vya Musa, lakini pia zipo Injili, lakini pia vipo vitabu vya mashairi ambavyo vyote tukiviunganisha tunaita Biblia. Kwa hiyo Biblia au maneno yake yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, na tenda sawa sawa, kwa sababu ukiyasoma yale utapata imani katika Kristo. Lakini usipoyafanyia kazi na kuyaishi, unafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 28. Na soma pia kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 19. Utagundua nini ninachomaanisha. Lakini 8, tafakari ukuu wa Mungu kila wakati. Unapokuwa unatafakari ukuu wa Mungu na unamsifia na unasifia yale yote aliyoyafanya, kama kuangusha ngome ya Yeriko, kama kutoa kina Petro gerezani, kama kutoa kina nani kwenye tundu la simba, kumtoa Danieli, wakina Abednego kuwatoa kwenye tanuru la moto, alivyompiga Farao kwa mapigo 10, alivyojitukuza na akatoa amri kwenye mlima Sinai, alivyoangamiza wale manabii wa bahari kwa kupitia mkono wa Musa, alivyoshuka kwa moto akalamba sadaka ya Musa, ya Elia. Kwa hiyo hayo yote ni mambo yanayomtukuza Mungu. Ukiyatamka hata hayo Ina maana ni ukuu wa Mungu utaanza kufanya kazi ndani yako. 9, ishi maisha ya furaha na upendo. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mtu asiye na upendo huyo hamjui Mungu. Soma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 8. Lakini 10, ni samehe na kuachilia, na waliokukosea wasamehe na kuachilia kabisa. Usikubali kumwombea mabaya adui yako wala kumnenea mabaya. Kumbuka kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia tusipowasamehe wao makosa yao na sisi Baba hatotusamehe. Lakini kitabu cha Mathayo sura ya 44, I mean sura ya 5 mstari wa 44 mpaka 48 anakuambia hivi kwamba tuwaombee maadui na kuwapenda wanaotuchukia, tuwaachilie. Soma kitabu pia cha Luka sura ya 6 mstari kuanzia ule wa 20 mpaka mstari wa 49, utagundua nini ninachomaanisha na ninachokufundisha. Lakini mwisho kabisa 11, ishi maisha ya kuwabariki wanaokulaani, kuwapenda wanaokuchukia na kutoa hukumu wengine. Ishi maisha ya kuwa mtu mwenye kuwabariki wengine, kutamka maneno ya baraka, kujitamkia maneno ya ushindi na kuwabariki watu wengine. Maisha yako hapa duniani, unapojua kanuni hizi, hata kama hujui kuomba, hata kama huna nguvu ya kuomba, hata kama umechoka vipi hujisikii kuomba, unapozingatia kufanya haya na ukaishi maisha haya, utaweza kustawi sana, utaweza kuguswa na Mungu na kushinda kirahisi kwenye kila changamoto. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.